Ndugu watazamaji wa Saadat TV, bado ni mwendelezo wa shughuli ya Sheikh Salim bin Mubarak Mti Mkavu. Kila tukihitaji, kila tukisema tunamaliza, lakini watu ndio wanavyozidi kuongezeka kumzungumza hii hali ya leo iliyotukutanisha katika jiji la Arusha. Kwa hiyo ni nafasi yao waseme, angalau nyoyo zao hata wakiondoka wamepata faraja, wamemzungumza Sheikh Salim bin Mubarak Mti Mkavu. Karibu mama.
Hapa hivi. Auzu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi khalaqa samawati wa ma fil ardi. Nimesimama mbele yenu Waislamu wote mtakayenisikiliza kwa haya nitakayosema. Khalaqa linsani falamma bayan, amemuumba mwanadamu, amemuumba Mwenyezi Mungu mwanadamu na akampa uwazi. Alhamdulillah, kila sifa njema zinamstahiki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alladhi fasala bani Adam, amemuumba mwanadamu aliyekuwa akampa ubora zaidi. Sasa huo ubora uliopewa na Mwenyezi Mungu wewe mwanadamu, yafaa kabisa kufanyia kazi katika huu mgongo wa ardhi. Kama hivi leo tumekuja katika hadhara hii ya shehe wetu Salim ibn Mubaraka kwa yale aliyoyatenda mema katika ubora wake alivyoumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi akaona si vema nikae katika mgongo wa ardhi bila kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Sheikh Salim ibn Mubaraka amefanya mengi. Sheikh Salim ibn Mubaraka ni nuru katika dunia hii, na mpaka leo sisi twapata hadhara yake, twapata baraka zake, twapata fadhila zake na twapata nuru yake kupitia Sheikh wetu Salim ibn Mubaraka. Tunaomba Mwenyezi Mungu kwa alipo amrahamu pamoja na mashehe wote waliotangulia mbele ya haki na wakatushike mkono siku ya Kiyama. Takachoongea mbele yenu Waislamu na nisikiliza, katika majumba yetu kuna watoto ambao hawana maadili. Tunaomba maadili yale basi tuyasimamie sisi wazazi. Watoto wa kiume wanavaa nusu uchi, watoto wa kike wanavaa nusu uchi, tena wengine hali ya kuwa wakijiuza katika huu mgongo wa ardhi, wakisahau kabisa kwamba hii ni dunia itapita, nao ndio watapita, dunia wataiacha. Kwa hiyo tukae na watoto, tuwalinganie, tuwalee kwa malezi bora, kama vile shekhe wetu Mti Mkavu Salim ibn Mubaraka alivyotulea mpaka leo tuko hivi mnavyotuona. Tujitahidi sana katika huu mgongo wa ardhi, tunaamini kabisa sisi tutaondoka, ni safari tu, tunaishi katika huu mgongo wa ardhi, ni kituo kidogo, ila tutaondoka katika huu mgongo wa ardhi. Kwa hiyo tuyashike haya tunayeongea, walezi tujitahidi kulea familia zetu katika maadili mema kama shekhe wetu alivyotulea. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante sana.